Taarifa zinaeleza kwamba jamaa amesha saini huko Young Africans.
Kwani hizi kauli wewe unafikiri zimeanza lini? Huu mwaka wa 4 sasa hivi. Ameshapelekwa Msoga, akaenda kulishwa keki. Umeelewa? Ashapewa kishika uchumba. Umeelewa bwana, wakawa wanatangaza au tumempa Costa Chama. Chama sio mchezaji wa kurubunika kwa vitu vidogo vidogo. Kwanza ndo mchezaji tajiri katika wachezaji wote wanaokuja Tanzania. Ni mchezaji ambaye ana kipato kikubwa, ni mchezaji ambaye amefanya makubwa ndani ya ardhi yao ya nini? Ya Zambia. Kwa hiyo Chama yuko vizuri, harubuniki kwa vitu vidogo vidogo. Chama harubuniki kwa pipi wala chips.
Jibi, jeuri hiyo unaitoa wapi Jibi? Watu mtaani huko matumbo joto. Clatous Triple C Mwamba Lusaka. Bwana ananukia upande wa pili. Sasa nashangaa wewe unajiamini. Hiyo confidence unaitoa wapi Jibi?
Nakwambia Chama asipocheza Simba, umeelewa eh? Yaani Chama akienda Yanga, ukimwona Chama kaondoka nchi hujue achezi Yanga, anaenda timu nyingine yoyote. Umeelewa? Lakini sio kwenda Yanga. Yaani sisi kumwachia, yani viongozi wa Simba pamoja na wanachama wa Simba kumwachia Chama ni sawa sawa unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Yaani unampa talaka mkeo afu unaona kabisa kwamba mke wangu anachukua mabegi anaingia chumba cha pili kwa jirani. Wewe unaweza? Ndio nakuuliza, kwa mfano wewe ungekuwa unaishi nyumba ya kupanga, unampa talaka mkeo afu unamwona mabegi anayabeba anayaingiza chumba cha jirani. Yaani jamaa wa chumba cha pili ndio anaenda kuishi na nani? Na mkeo. Wewe ungekubali?
Hiyo nyumba mimi nahama hiyo.
Umeelewa eh? Sasa ndo Simba ilivyo. Kwa hiyo Simba hawezi kumwacha Chama, wala Boss Mo hawezi kumwacha Chama aende akafanya nini? Aende Yanga. Hicho kitu hakiwezekani, kwa sababu effect za kumwacha Chama, sawa, sio kimpira tu, hata kibiashara zinaweza zika effect Simba na zinaweza zikamueffect hata boss wetu. Maneno atakuwa mengi sana, tutakuwa tuishi kwa raha. Kwa hiyo Chama yuko ndani ya Simba, boss kashafanya yake tayari.
Bwana Jibi, watu wanajiuliza bwana, baadhi ya thank you hawajazielewa. Thank you ya Saido Ntibazonkiza, watu hawajaielewa ile thank you mpaka leo. Unabaki na Jobe, unabaki na Fred, alafu unamwacha Saido. Watu washindwa kuelewa mtu ambaye ni top scorer wa timu kwa miaka miwili mfululizo, misimu miwili mfululizo, yeye ndio mfungaji bora wa klabu, alafu mnabaki na Jobe na Fred Koblani. Watu ndio hapo wanapoumiza kichwa. Je, tupo serious kweli?
Simba tuko serious, tuko serious. Yaani unapotaka kujenga timu usiangalie kwamba huyu mchezaji yukoje na alifanya nini. Kinachoangaliwa mpira una vitu vingi. Yaani kuna mambo mengi viongozi wanafanya nini? Wanaangalia, especially umri. Sawa, mpira sasa hivi unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na wachezaji ambao wenye umri mdogo, kwa sababu mchezaji mwenye umri mdogo anahitaji kwenda mbele zaidi. Na ndio maana mwenyewe mfano umeuona kina Ladack Chasambi. Umeona alichokifanya hizi walivyopewa nafasi, walikuwa wapate nafasi, walivyopewa nafasi umeona alichokitoa. Umemwona mchezaji kama Kibu Dennis, umemwona Che Malone Fondoh. Hebu nitafutie mchezaji mwenye miaka 40 hapo. Wote hao ni 25 kurudi wapi? Kurudi chini. Na wachezaji wanaokuja Simba hakuna hata mchezaji mmoja aliyesajiliwa yuko above 25, yani wote ni below 25. Kwa hiyo Simba inayoandaliwa ni Simba ya mchaka mchaka. Sasa mchaka mchaka hahitajiki mchezaji ambaye akili yake inataka lakini mwili unafanya nini? Unakataa. Saido sio mchezaji mbaya. Umeelewa? Isipokuwa tunaangalia umri. Anaachiwa aende akacheze kwenye klabu ambayo haina pressure. Klabu ambayo itamfanya acheze comfortable. Sio Simba. Simba sasa hivi ni timu ambayo inahitaji watu wajitoe, inahitaji commitment, inahitaji wachezaji wadogo ambao wana uwezo wa kujituma katika kwenda kuipambania timu. Kwa umri wa Saido, yani Saido ameachwa kwa sababu ya umri wake. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaiona kabisa Simba aina gani. Mchezaji mwenye umri mkubwa atakayebaki ndani ya Simba ni Chama tu, ambaye atakuwa ni kama coach. Umeelewa? Lakini wachezaji waliobaki wote, unapozungumzia Fred ni mchezaji mwenye umri mdogo. Huyu Paoma Lijobe bado, kwani sensi zimeisha Simba? Mimi ndo sensi ambao ninaisubiria kwa sasa.
Yafaa Omar Jobe ya Freddy
Sensi bado hazijaisha. Fred Michael wewe. Fred funga funga yule ndo top scorer wa ligi ya Zambia.
Michael mtu.
Yaani angalia mchezaji ameondoka nusu msimu. Ameondoka na goli 14 assist 8. Mpaka ligi inakwisha Zambia. Lakini still bado, umeelewa bwana, Fred Michael ndo amekuwa mfungaji bora wa ligi ya nini? Wa ligi ya Zambia. Kwa hiyo moja kwa moja na hapa kaja ameongeza goli zake 6 7 na assist za kutosha. Umeelewa bwana? Na mashindano mengine yote ukijumlisha Fred Michael ana goli takriban 13. Kwa hiyo moja kwa moja unaona mtu mchezaji amekuja nusu msimu, amehusika kwenye goli 13, lakini Pacome amecheza msimu mzima ana goli, amehusika katika goli 11. Amefunga goli 6, ana assist 5. Umeelewa? Huyo Chama watu wanaomuimba, umeelewa? Chama watu wanaomuimba. Umeelewa? Ndio tunahesabu msimu huu ndio msimu wa kwanza Chama alikuwa Msimu mbaya, lakini bado Pacome ambaye anaonekana ana msimu mzuri bado hajafikia namba za Chama. Kwa hiyo Chama ni bora, umeelewa? Fredi bora, bado wapo sana ndani ya Simba.
Bado wapo sana ndani ya Simba. Sawa. Bwana GB, mchezaji maeneo ambayo watu wengi wanajaribu kuyapigia kipaumbele, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto amezungumza kwamba Simba walikuwa wanahitajika kwa siku za hivi karibuni, lakini inaelezwa kwamba amesha saini na Young Africans. Unafikiri pia napo imeleta shida kwa maana ya Lawi, Mwamnyeto, mshampoteza Kennedy, mshamwacha Inonga, japo kama mnasema mmemuuza na vitu kama hivyo. Hii imekaaje? Mwamnyeto angeweza kuwasaidia labda kwa msimu unaofuata?
Wewe unaweza ukachukua pumba ukapika wali.
Mwamnyeto mtu?
Nakwambiaje, unaweza ukachukua pumba ukapika ugali au ukapika wali. Yaani pumba zile za mchele, alafu ndo upike wali.
Haiwezekani sasa, haiwezi kuwa wali sasa hapo.
Basi na sisi hatuwezi kuchukua pumba. Umeelewa? Yaani mimi na Fredi, yaani wewe mimi na Shomari Lawi, alafu niambie ni mhitaji Mwamnyeto. Yaani hawa tatizo lao walikuwa wanataka wamblandi kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi kwamba Mwamnyeto msimu huu anaachana naye. Lakini mwisho wa siku wameona kabisa kwamba Mwamnyeto anatakiwa abaki. Tutawaambiaje mashabiki? Basi ngoja tumblandi kupitia Simba. Umeelewa? Kwa hiyo wamemblandi Mwamnyeto kupitia Simba ili wamsaini, ili mashabiki wao wafanye nini?
Unamvunjia heshima Mwamnyeto kusema kwamba ni pumba. Unamvunjia heshima.
Kwani pumba ni nini?
Unaposema pumba unamkosea heshima.
Pumba zina thamani yake na vile vile. Leo unapozungumzia pumba za ngano zina kazi yake, kwani Bakhresa pale anaposaga, anapokoboa ngano yake pumba anatupa.
Pumba zinamwagwa nje.
Pumba zimwagwi, pumba zinauzwa, ng'ombe wanakula. Umeelewa bwana?
Thamani yake ni tofauti.
Kuna wanyama wanafanya nini? Wanakula pumba.
Thamani yake tofauti na mchele.
Pumba tofauti yake thamani ya mchele. Yaani hilo ndo jibu la nini? La uhakika. Kwamba sio kwamba ukiambua pumba hazina kazi, pumba kazi zinazo. Lakini zinategemea nani anaenda kufanyia kazi gani hizo pumba. Si umeelewa? Lakini kwa Simba huwezi ukamzungumzia mtu kama Mwamnyeto kwamba anataka kuja Simba. Sawa? Wao ina maana wanamblandi Mwamnyeto kupitia nini Simba? Na hata brand yao wanaibrand kupitia Chama ambaye yuko Simba. Huwezi ukaibrand timu yako pasipo kuigusa Simba. Kwa sababu Simba inasomeka kwenye mitandao. Simba inafuatiliwa duniani kote. Kwa hiyo unapohitaji Simba, yani timu yako unaihusianisha na Simba. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba na wewe unapanda ni value. Kwa mfano kama hili, umeona? Kila mwaka huwa wanamtajaga Chama ili kuibrand timu yao. Na hata msimu huu bado wao wamefanya mambo mazuri, lakini bado still wanahitaji Simba ambayo ilioshika nafasi ya tatu. Wao mabingwa wanashindwa kuizungumzia timu yao, lakini wanaizungumzia timu yao kupitia Simba ili timu yao ipate nini? Ipate kukua. Kwa hiyo hata wewe sasa hivi kuna watu wengi sasa hivi, na sio Simba tu, mpaka vitu vya Simba. Kuna watu wengi hata mashabiki wa Yanga. Si unaona walijibrand kupitia nani? GB 64 ambaye ni mshabiki wa nini? Wa Simba. Umeelewa? So alisema kwamba mimi wakati nilivyokamatwa vile wao ndo wamekuja kunitoa polisi. Kwani walikuja kunitoa polisi? Ina maana wamejibrand kupitia kitu cha Simba. Yaani kila kitu chao wanakibrand kupitia kitu cha nini? Kitu cha Simba. Kwa hiyo mimi sishangai. Walianza kusema, walianza kuandaa mabango ya Kibu Denis. Kibu Denis sasa hivi yuko wapi?
Wamesema mwapoteza kwenye ile deal, walidish kama vile wanaenda kwa Kibu Denis, mkamuongeza mkataba, wao kumbe target yao ni Chama.
Sasa hivi wataenda kwa nani?
Jibu wa Ally Kamwe.
Sasa hivi wataenda kwa nani?
Sasa hivi wako na Chama.
Maana Chama kashaongezwa mkataba tayari. Wataenda kwa nani?
GB.
La. Ngoja nikwambie kitu.
Hii kwa wote utakuwa mtu wa ndio.
Nisikilize. Nisikilize. Chama ukimwona kaenda Yanga, wewe niletee mic, mimi nahamia Azam.
GB.
Mimi sinaongea na wakubwa, au nipige simu hapa uisikie.
Chama akienda Yanga,
Mimi nahamia Azam. Naachana na masuala ya Simba.
tawi hili linakuwaje tawi hili?
Tawi viongozi wengine wapo wataendelea wanaotaka.
Endelea. Bwana mwenyekiti upo, mwenyekiti?
Umeelewa?
Uko mbali.
Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hao wanataka kujibrand kupitia vitu vya nini? Vitu vya Simba. Kwanza Yanga hii misimu 10 hawajawahi kuchukua, miaka 10 Yanga hajawahi kuchukua mchezaji kutoka Simba ambaye Simba wanamhitaji. Na bosi kauli alishaitoa, mchezaji yoyote anayehitajika na Simba. Umeelewa? Hakuna timu yoyote East Africa inaweza kafanya nini? Ikamsajili. Na hii kweli ilizilika. Wakati Mo yuko miaka 4, Simba alienda akamchukua nani? Bernard Morrison.
Umeelewa? Si umeelewa? Simba alienda kumchukua Bernard Morrison, akaenda akamchukua Gadiel Michael, akaenda akamchukua Haruna Niyonzima ambao tayari walikuwa wanahitajika na Yanga. Umeelewa? Lakini Yanga amekuja Simba kuchukua mchezaji ambaye tayari tushatupa kwenye dampo. Yaani Mkude sisi tulishamalizana naye misimu 13, tumempa thank you, wao ndo wakaenda wakachukua. Okra Magic tumempa thank you, wao ndo wameenda wamechukua. Nitajie mchezaji ndani ya hii miaka 10 Yanga amechukua mchezaji ndani ya Simba ambaye Simba anamhitaji.
Hassan Kesi Ramadhani.
Miaka 10.
Ndani ya miaka 10 yumo anaingia.
Anaingiaje?
Anaingia Hassan Kesi. Kevin Yondani.
Hassan Kesi kachukuliwa mwaka gani?
Kevin Patrick
Kevin Yondani, umeelewa? Hassan Kesi pamoja na nani na Tambo.
Hamisi Tambwe.
Uwekezaji ulikuwa ushaanza. Mo alikuwepo kama mwekezaji ndani ya Simba.
Sio miaka 10.
Ndio miaka 10 hiyo hiyo. Iangalie Simba ile ilikuwa na nani?
Simba.
Bosi alikuwa nani? Mo alikuwa yupo, alikuwa friend of Simba. Simba tulikuwa tunachangishana tu wenyewe. Umeelewa? Lakini ile Simba sasa hivi Mo yupo, yani kashati ya mguu wake. Yanga hawezi kuchukua mchezaji wa Simba. Ndio ninachokizungumza mimi. Lakini unapozungumzia Mr. Mbwembwe Itwite, ukija Kevin Yondani, umeelewa? Kipindi kile bado Simba haina kitu, haina pesa, haina mikataba, haina yoyote. Simba haijasomeka katika ramani ya Afrika. Lakini Simba wakati inasomeka kwenye ramani ya Afrika, umeelewa bwana? Yanga hawezi kuchukua mchezaji wa nani? Mchezaji wa Simba. Yaani hicho ndio ninachokizungumza mimi.
GB, hebu zungumza kitu ambacho ungependa kuzungumza ambacho sijakuuliza.
Wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, umeelewa? Sasa hivi ni kipindi cha kuwa na nini? Kuwa na umoja katika kutengeneza solidarity nini ya Simba, nguvu moja, ili kuweza kuelekea katika kilele cha mafanikio cha msimu wa 24 20 ngapi? 25. Ni kipindi cha kujenga nini? Cha kujenga timu. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tuangalie focus yetu katika kufanya nini? Kujenga timu. Na kwa upande wa viongozi, sawa, tunawaomba waende hivi kama wanavyoendelea. Sawa, kama wanachama na mashabiki wanaofanya nini? Wanavyotaka katika kuijenga nini? Simba yao. Wasiwe na hasira pindi mshabiki anapokosoa. Mimi nadhani people learn through mistake, people learn through wrong. Mshabiki anapozungumza, anapotoa opinion yake, wanatakiwa waifanyie nini? Waifanyie kazi, kuliko kuanza kudili nao na kuanza kuwaongelea nini mashabiki pamoja na nini na wanachama.
Mbona wewe hujafungiwa? Mbona wewe hujapelekwa kwenye kamati ya maadili?
Sasa mimi nazungumza vitu vya msingi ambavyo vinaijenga timu. Si unaona swala la wanachama? Wanachama wapya wasajiliwe, ndio vitu nilivyokuwa napigania mimi. Swala la uwekezaji ukamilike.
Huwezi kugusa.
Swala la hisa, kwamba hisa ziuzwe kwa wanachama.
Wale walikuwa wanapigania nini wale?
Sijui, kila mtu ana upeo wake, kila mtu ana mambo yake. Lakini vitu nilivyokuwa napigania mimi, uongozi sasa hivi unavifanyia kazi. Nimepigania swala la kuhitaji nini? Kuhitaji sajili bora. Umeelewa? Kuondoa mamluki ndani ya timu ndio vitu ambavyo vimefanywa kazi. Sasa ukiona mimi sijapelekwa polisi, maana yake vitu nilivyokuwa navizungumza ni vya msingi na vinafanywa kazi, vinaijenga timu.
Kamati ya maadili ya Simba. Bwana Agi Simba pamoja na Dr. Mo Baba Timba.
Hamna, hivyo ni vitu vya kawaida. Wale kama wanadamu, kama walikosea viongozi wao tayari wanalifuatilia swala lao. Mimi nadhani watawaachia tu, kwa sababu huku tunakoelekea ni kujenga umoja wa Simba, sio kubomoa. Na Agi ana watu, Dr. Mo ana watu, kwa viongozi wataangalia sawa uzito wa mazuri walioyafanya na mabaya haya walioyafanya, je, yana uzito gani? Kwa sababu hata Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anapotaka kumchukua mja wake kumpeleka aidha motoni au peponi, huwa anamweka kwenye mizani, anaangalia mabaya yake, anaangalia na mazuri yake. Akiona mazuri amezidi, basi atampeleka peponi. Akiona mabaya amezidi, atampeleka wapi? Motoni. Kwa hiyo hata Simba nao vile vile viongozi wataangalia uzito sawa wale mazuri walioyafanya wa watu na mabaya waliowafanya wa watu, wataweka kwenye mizani, alafu wao wataangalia wadili nao vipi watu wao.
Bwana GB, shukrani sana.
Thanks a lot.
Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Next time tutaonana.
Hamna tabu.